Nahubiri, ukisikia kitu cha Roho Mtakatifu kinaendelea, kifanye tu. Yeye ndio master wa ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia nimeandika notes nyingi za somo la leo, lakini ndani nilikuwa nasikia tu, acha watu waniabudu, acha watu waniabudu, acha watu waniabudu. Bwana asifiwe. Kilichotuleta huku ni kuwafanya watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ujifunze kuabudu, sio mpaka uje kanisani kwamba umekuja kwenye ibada basi sasa tumwabudu Mungu. Mambo ya kufika kanisani haya sasa tuite uwepo wa Bwana sasa. Jamani, sasa ndio tuanze kuita. Ulikuwa na nani ulipotoka nyumbani kwako? Ulikuwa na nani? Mambo ya kuja kuitia uwepo wa Bwana kanisani. Jamani, saa ya maombi. Amen, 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 amen. Haya sasa, unatakiwa utembee na Bwana kila mahali. Haleluya. Haleluya. Utembee na Mungu wako. Utembee naye saa zote. Iwe ndio kutafakari kwako, iwe ndio kuwaza kwako, iwe ndio kufikiri kwako. Dunia hii ina changamoto nyingi, ukiyawaza hutayamaliza. Bwana asifiwe. Yoshua 1 anasema siri ya mafanikio, tafakari neno usiku na mchana. Ti mtu anasema leo sijalala. Nini? Sinawaza lile deni mwaya. Wewe utakufa kabla ya wakati wako. Wenzako tunamtafakari Yesu. Wakikuletea habari mbaya unasema ni Yesu, sina jina jingine. Haleluya. Unapoletewa taarifa mbaya, unapoletewa chochote, wakikuletea taarifa mbaya kama walivyomletea Ayubu, ungestahimili wewe? Ukisikia tu yule ameiba zile hela zako kaondoka, pressure. Kisukari kilianzaje? Tangu siku ile walipochukua nani yangu. Wewe kupoteza simu ya tachi tu, pressure. Wewe muulize mwenzako Ayubu, ambia watoto wako wote wakafa, nimepona mimi tu kukuletea habari. Ulipona ponaje wewe mleta habari? Kwenda. Huyo anayekuletea habari mbaya peke yake ndio amepona, eti wote wamekufa, ni mimi tu kukuletea habari. Shetani wewe. Shetani ana tabia za kuleta habari mbaya mbaya tu. Umesikia mwaya hivi na hivi, umesikia hivi na hivi. Wewe koma, nataka kusikia habari kutoka mbinguni. Nataka kusikia malaika wanasema nini, wametumwa ujumbe gani? Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia milango inayompa ibilisi nafasi. Unajua maisha yetu tunatakiwa tukae na Yesu, lakini kuna milango ambayo ukiifungua au iliwahi funguliwa hata kabla hujaokoka, ndio inasababisha upite kwenye mateso. Na ndio maana unapoingia katika maombi makali unaanza kupata klipu zake. Ukilala usiku kuna ndoto huwa zinakuja. Kuna ndoto huwa zinakuja. Wewe wakati mwingine unazifuta, unasema sitaki haya mandoto. Hiyo ni taarifa kwamba jamaa aliingilia hapa. Kuna vitendo ambavyo tulivitenda huko nyuma au unaendelea kuvitenda, huwa ndio vinampa mlango shetani. Kwa kawaida mtu aliyeokoka, hata ambaye hajaokoka, kuna ulinzi wa kimungu kumfanya atumie akili yake kufanya maamuzi. Kwa waliookoka ulinzi huo ni mkubwa sana. Unajua hata ambaye hajaokoka anaweza mzuie shetani, amwambie hakuna kuingia hapa, usije, maana ana akili ambayo amepewa na Mungu. Lakini aliyeokoka ni zaidi, kuna ulinzi mkubwa zaidi wa kukusaidia kumzuia shetani asipate nafasi. Sasa shetani huwa anatumia hila, sema hila, ujanja, anakuvizia vizia, ni tapeli yule, hajagi direct moja kwa moja, ana mbinu, huwa anazunguka.
Hajagi moja kwa moja ukukuta na mapembe yake amekwambia haya sasa kunywa pombe, nenda kazinzi. Hapana, huwa anakuja na staili zake, ana namna yake ya kuja kwa hila na kwa ujanja. Sasa huwa kuna milango ambayo anapenda kuitumia sana. Sasa leo ndakwenda kukuonyesha baadhi ya milango ambayo shetani huwa anaitumia kuingia kwenye maisha ya watu. Katika kitabu cha Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hayo ndio mamlaka tulio nayo. Bwana asifiwe. Ujijue hivyo kwamba nyoka na nge chochote hakitakudhuru. Bwana asifiwe. Ukilala usiku umeota nyoka na kufuatilia, ukiamka ujue kweli nyoka alikuwa ametembelea mitaa yako. Sio nyoka wale wanaopita kwenye minyaa kule. Kuna nyoka kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani wanawakilishwa na nyoka. Sawa? Tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hiyo mamlaka tumepewa ni kwa kila aaminie. Lakini adui huwa anatafuta mbinu jinsi ya kukwepa hiyo mamlaka yako usiwe nayo. Tunaangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:31. Bwana asifiwe. Mambo ya Walawi 19:31. Neno linasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Wengi wanapopita kwenye changamoto utasikia wanaambiwa kamuone mtaalamu, nenda mahali fulani ukapate dawa hii na hii, nenda. Na atakwenda, utakuta nilienda nikanyweshwa nikafanya hivi, wala hayakufanya chochote. Maujinga ujinga tu. Sio maujinga ujinga. Kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu adui amekuunganisha. Kuna jambo linakushikilia. Waganga wa kienyeji ni kama wachungaji makanisani, si wanakuelekeza kwa Mungu? Waganga wa kienyeji kazi yao ni kukuelekeza kwa shetani. Yaani ukifika tu ile kuingia tu kwenye kilinge chake, wengine wanasemaga vua viatu, yaani hapo ndio umekwisha. Utayari wako wote umechukuliwa. Kila kakitu alikokufanyia mganga wa kienyeji ukashughulikie, kana sababisha maisha yako ya kiroho yasiende vizuri. Nakwambia habari za milango ambayo shetani anaitumia. Wengine wametumia miti shamba. Sio miti shamba yote ni mibaya, lakini kuna miti shamba ambayo imeunganishwa na nguvu za giza. Hiyo imesababisha watu wafungwe. Yule aliyekupa hiyo kitu amejiunganisha na kuzimu. Kwa hiyo unakuta watu wengi wamejikuta wameunganishwa na kuzimu pasipo kujua. Kuna vingine vyakula vimeandaliwa, watu wakala hivyo vyakula, matokeo yao wanakuta kuna hali fulani mbaya kwenye maisha yao, hawawezi tena kuwa na nguvu zile za kiroho. Hiyo ni milango ambayo shetani huwa anapitia. Wakati mwingine unaota unakula, Nasema we, ilikuwa ni chips mayai. Nakwambia sio chips mayai ile. Nilikuwa nakunywa na soda kabisa. Ile ilikuwa damu za watu wanakulisha. Nyama za maiti wanakulisha. Wewe unaona ni chips kuku. Hivi vyote ninakupa. Ukiota ndoto za namna hiyo, kaa chonjo. Na mwingine anaamka kabisa anacheua. Vitu vingine, hiyo yote ni milango ambayo shetani huwa anapita kudhoofisha maisha ya watu waliookoka. Na akisha penya hapo ni rahisi kuingiza magonjwa, kuingiza udhaifu mbalimbali. Kuna watu tangu alipoota ndoto fulani, kuna kitu fulani kinamfuatilia kwenye maisha yake. Hiyo ni milango ya adui ambayo anapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa ninakwambia haya ili litakapotokea hapo ujue umevamiwa. Sasa wewe unazijua silaha zako. Kuna damu ya Yesu, kuna jina la Yesu, wakamshinda. Bwana asifiwe. Sasa wengi wamechukulia tu kitu cha kawaida. Mimi nakwambia kuna ndoto ukiota, acha kila kitu, siku hiyo funga na kuomba. Bwana asifiwe. Kuna mambo mbalimbali ambayo huwa yanakuja katika ulimwengu wa roho. Adui anapenya. Sasa kwa sababu watu ni wapuuziaji, shetani amepata fursa kubwa sana kufanya mambo yake kwenye maisha yao. Sasa vitu vya namna hiyo vinasababisha. Na wakati mwingine ukiwa naomba, kama uliwahi kwenda kwa mganga yeyote, kama uliwahi kwenda mahali popote, hiyo roho unaweza ukaomba mwenyewe ukute unakwama, hupenyi, lakini ndani yako unakumbushwa tu ile picha, ile picha, lile jambo lilipofanyika, lile tukio, ujue hapo ndipo adui amekushikilia. Chukua hatua ya zaidi. Bwana asifiwe. Kiwezekana funga na kuomba, na ukiweza muone hata mchungaji. Kama unasikia kumweleza, kumshirikisha, mwambie mchungaji, kuna jambo hili na hili niliwahi lifanya mwaka fulani, ninaona kuna nguvu ilipita kwenye maisha yangu inayosababisha nisiendelee mbele kiroho. Bwana asifiwe. Hivyo ndio vitu vinasababisha watu wawe na udhaifu makanisani. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia, ukisoma katika Wakorinto wa pili 4:3 mpaka 4. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili tunaambiwa habari katika ulimwengu wa roho. Fahamu za wengi zimepofushwa kwa sababu tu ya vitu ambavyo adui amepitisha katika maisha yao. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3. Haleluya. Neno linasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wake kwa ajili yenu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani ana tabia ya kuweka giza, kuwafunika watu wasiamini injili, wasisikilize neno la Mungu. Bwana asifiwe. Huo ni uchawi mweusi. Sema uchawi mweusi. Kwenda kwenye mizimu, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kutambika, kula vyakula vya matambiko, vitu vya namna hiyo. Lakini kuna uchawi mweupe. Mwambie mwenzako uchawi mweupe. Uchawi ambao wanatumia neno la Mungu. Uchawi ambao unapatikana makanisani, hasa kwenye nyakati tulizo nazo. Wakristo wengi wamelogwa, wakifikiri wanamtafuta Mungu, lakini kumbe wamekumbana na miungu mingine, na wengi wamefungwa vifungo vya namna hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Uchawi mweupe wanatumia mafuta, wanatumia chumvi, wanatumia fruto, wanakuletea kama vile wanakuambia habari za Mungu, lakini kumbe nyuma yake yuko shetani mzima mzima, anakupofusha akili yako. Badala ya kusema katika jina la Yesu, ukiona ngii juu ya nyumba unaangalia kachupa kangu kako wapi, unakachukua. Mtu anapaka, sijui wanapakaga wapi? Najua msijikaushe. Wanajua, anajipaka paka pale tayari, anajiona yuko salama. Ni kwamba mtu amekubadilisha, usimwamini Mungu tena, uyaamini mafuta, uyaamini maji. Na wana maandiko na mahali pa kusimamia, watakuelezea. Yesu aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, alikuwa na kachupa?
Roho Mtakatifu ndiyo mafuta ya kweli, ndiyo mafuta ambayo tunatakiwa kuyapaka. Kunena kwa lugha ndiyo mafuta yenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama uliwahi fanya vitendo vya namna hiyo, huwa vinasababisha, vinaweka alama kwenye maisha yako, vitakutesa kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tupo katika nyakati za hatari sana. Bwana asifiwe. Ndio vitu ambavyo nasikia kukuambia katika siku ya leo. Alafu uko uchawi wa kizazi kipya. Wa kizazi kipya. Uchawi wa kizazi kipya. Yani new age. Yani unakuta ni mambo mapya mapya. Wewe unaona ni vitu vya kawaida, lakini ndani yake kuna uchawi umewekwa. Kuna dawa zingine wanasema za kuondoa stress. Kutoka India huko China huko. Ni miungu ya Kihindu imechanganywa. Utashangaa unaanza kupoteza nguvu za maombi. Unaanza kudhoofika tu. Unaanza umtafuti Mungu, unajikuta unatafuta vitu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie, tuko nyakati za mwisho, tuambiane ukweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna biashara siku hizi zinawazuia wateule. Badala ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, awaelezee habari za uponyaji wa Yesu. Nakwambia wanakuja na vifurushi vya madawa. Nakwambia ukitumia hii mguu wako utapona. Ukitumia hii eneo hili litaacha kuuma. Wewe jamani, mweke mkono, mwambie pepo toka, uwe mzima. Kuna biashara ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu tulio nao ambazo ni za hatari, zinaondoa watu kwenye kusudi la Mungu, wanajikuta wanatumikishwa. Hivi vitu vimewatesa watu katika nyakati hizi tulizo nazo. Hii kwenye haya mambo ya kizazi kipya kuna vitu vinaitwa yoga. Siku moja nikiwa Marekani nilikuwa namuombea mama mmoja, ghafla nikakuta anajizungusha kama nyoka vile. Nilipomuuliza ni nini kimetokea, alinunua tu tepu moja ya yoga. Mnazijua yoga? Ipo namna fulani, unafikiri ni mazoezi ya viungo, lakini kumbe ni ibada. Wakikupigia za namna hii, kuna namna wanavyoliabudu jua. Mwanzoni hawawezi wakakueleza kila kitu. Kama unavyoenda kwa mganga wa kienyeji, hawezi kukuambia mambo yote. Anakuambia chukua hii dawa, unapooga ogea. Unaogea, unasema, mbona hakijatokea chochote? Kumbe wamechukua baraka zako zote, zimeenda kwa mganga wa kienyeji. Wengine wanaogea kule kule. Wengine anaambiwa nenda kaoge njia panda ukaondoe mikosi. Ndugu yako ulikuwa unakusanya mikosi kule. Sasa kuna vitendo vingi ambavyo vimefanyika kwenye maisha yetu na umevipuuza tu, ukaona tu ni vitu vya kawaida tu, ulikuwa ni ujinga ule. Lakini kupitia hivyo adui amekamata mtu mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu kuna vitu vingine vinaendelea makanisani, kuwatumia watu mapepo, kuwatumia watu magonjwa. Basi kwa jina la Yesu namtumia kisukari, namtumia pressure. Au ni wachawi walioingia makanisani. Yesu anasemaje? Bwana asifiwe. Luka 6:28. Kuna uchawi mwingine sijui kama huku wako. Yaani mtu akimkasirikia anamfungia na kuendea mlimani, tutaona. Anachukua kamdoli anakakata mguu. Sasa kama ninavyokata huu mguu. Au ni wachawi waliovamia makanisa. Ukisoma Yesu katika Luka 6:28 anasemaje? Luka 6:28. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inatusaidia tuache kurogana. 6:28. Wachawi wa kisasa. Anasema hivi. Anasema wabarikieni wale wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Bwana asifiwe. Hii ndio Yesu alisema hivi. Ukimsikia mtu, unajua mchawi ili akuloge anakulaani. Anachukua jina lako, anaweza akalifungia mpaka chooni. Akasema nataka anuke kama hivi inavyonuka. Sasa na wengine wanabadilisha, wanasema kwa jina la Yesu nataka anuke. Wewe ni mchawi, hilo unatumia jina la Yesu. Yesu anasema hivi, wabarikini wanaowalaani. Tamka baraka. Unajua unachokipanda ndicho utakivuna. Uwe makini sana. Kuna mambo watu wanayapata kwa sababu waliwafanyia vibaya wenzao. Walitamka maneno magumu kwa wenzao. Ulilaani na laana zitakupata we mwenyewe. Unapotamka maneno ya namna hiyo ni hatari kwenye maisha yako ya kila siku. Hizi nyakati tulizonazo, wengine wanatuma mapepo. Natuma mapepo yakamnyonge. Natuma roho ya mafarakano. Utashangaa hayo mafarakano yamerudi kwako wewe mwenyewe. Hebu jamani, tuna vitu vya kufanya vya muhimu sana. Watu wanatakiwa muone Mungu kupitia maisha yetu. Tunamwakilisha Kristo. Bwana asifiwe. Usije ukamtumia laana mtu. Ukamtumia vitu vya kishetani mtu. Umevitoa wapi? Umevitoa wapi? Kuna wengine kule nyuma walikuwaga wana kauchawi uchawi fulani, kaasili ya uchawi uchawi. Sasa saa akikasirika kanisani mchungaji. Ilitokea siku moja kwenye ibada fulani, kuna jamaa alikuwaga jambazi. Sasa akaokoka vizuri, akawa yuko vizuri mpaka akawa mzee wa kanisa. Sasa sijui nini kikatibuka pale kanisa. Unajua wakati mwingine vinatibukaga. Ukuta wapendwa wameanza kukunjiana hivi. Ndugu, ile roho yule mtu akale akarudi. Mbona walipata kichapo hapo kanisani? Sio kawaida. Kwa sababu yule mtu wa kale alirudi. Nasema ukiwa kanisani uishi kama Yesu anavyotaka. Usije ukakumbusha mambo ya zamani kwamba hawanijui. Sasa na wewe unatumia jina la Yesu. Amenifanyia kitu hiki, tamkomesha kwa jina la Yesu. Ndugu, Yesu hayupo hapo. Labda ni ba Yesu. Hayupo Yesu hapo. Penye hasira, penye faraka, penye wivu, kinajifanya kinatoa toa unabii, nitakikomesha. Ngoja. Naenda mlimani siku 7. Mchawi mwingine huyo, ingawa yupo kanisani. Kwa hiyo unakuta watu wanalogana, watu wanaharibiana huduma zao, wananyang'anyana vipawa na karama tu kanisani. Vinatoka wapi? Natamani tujue Mungu tunayemwabudu. Bwana asifiwe. Si Mungu wa mikorogano ya namna hiyo. Sio Mungu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa baraka. Anakuambia ukipigwa shavu hivi unageuza na la huku. Alafu ujue vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya na wakuu wa giza. Hebu mwangalie jirani yako. Ambie wewe sio adui yangu. Wewe sio adui yangu. Hata kama nakuangalia kwa jicho kali, sio adui yako huyo. Yuko pepo nyuma yake. Yule ndio. Sasa wewe mzee usimwambie wewe ni pepo. Mtenganishe kati ya mtu na pepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaweza akawa ni ndugu mpendwa mwenzako, siku hiyo akakufyatulia neno hapo mpaka ukasema ni yeye au tumtarajie mwingine. Hata ndani ya ndoa kwenye mafarakano, sio saa zote unayemuona ni mme wako, sio saa zote unayemuona ni mke wako. Kuna namna shetani huwa anajipenyesha, anamvamia. Unashangaa mtu anatoa tu maneno makali makali. Yaani wewe umeokoka, wewe usipate shida, relax. Hata mimi huwa yananikutaga, mimi natulia kimya, anza kusema sina jina jingine. Akirudi mwenyewe anasema za saizi unaendelea, sio ulisema hivi, ulisema hivi tena ulisema mimi, ulisema mwenyewe. Acha utofautishe kati ya mtu na pepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yalimkuta hata Yesu. Alikuwa anatembea siku moja na wanafunzi wake wanapiga tu story pa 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 pa. Katika story ghafla akawauliza swali la mtego. Hivi huko mtaani wanasema mimi ni nani? Mwingine missionary, mwingine asajiksi, wengine yule mwimbaji, mwingine kila mtu akasema cha kwake. Akasema, na wewe Derek unasemaje? Mimi nakujua Bwana. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Akasema hapana. Hapa umesema kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tunapenda watu wenye mafunuo. Watu wenye mafunuo wanaofunuliwa na Roho Mtakatifu vitu. Anakuja mchungaji, nimeona kiki na hiki, tayari tunaomba pamoja. Lakini baada ya hatua mbili tatu, ghafla Yesu akawa anaelezea tu kwamba unajua nitapita msalabani, nitateseka. Sema hakuna, haiwezekani, hutaenda msalabani. Yesu akasema hapa sio Petro tena. Ambia shetani, rudi nyuma, ukikwazo kwangu. Maneno aliyokuwa anaongea Petro inaonekana alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi ndani yake. Kuna saa mtu anaweza kaongea na wewe mpaka huku ndani unasikia kabisa kuna kitu kinakataa. Naye ameng'ang'ana anaongea hayo maongezi. Ndugu, kemea. Ile usije ukamwambia shetani rudi nyuma, utazibuliwa. Sema kimoyomoyo, na kemea kwa jina la Yesu, hii roho iondoke ndani yake. Kuna saa unaweza kuona unaongea na mtu lakini kumbe shetani amemvaa. Hii ni milango ambao adui huwa anavamia watu, anatesa maisha ya watu. Unakuta mtu anaumia, anasema yani ameniambia hivi. Hapana, hajakwambia hivyo. Iko nguvu iliyomvaa mpaka akasema hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Shetani huwa anapita pita, anapenya, atafute tu kuwakasirisha, atafute tu mnuniane. Nakwambia mkinuna siku moja tayari ameshaingia bao za kutosha. Uwe mwepesi sana kuchomoka kwenye maeneo kama hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nawapa tu mbinu za kivita kuwaonyesha jinsi ambavyo shetani huwa anapenya kwenye maisha ya watu. Jinsi shetani anaweza kumtumia mtu wako wa karibu. Leo saa 9 wakati tunakuja hapa, nimepita nyumba fulani, katoto kanalia we, kanalia. Nikasema huyu mtoto anamwamsha aombe, yeye anakoroma tu. Unajua watoto ni wepesi kuona ulimwengu wa roho. Kuna saa katoto kanalia mpaka kanajikakamua, kumbe limchawi limeingia hapo ndani. Sasa kitoto hiki kinasumbua, kinasumbua. Kina macho ya rohoni chenzako. Isimama, anza kuomba, msaidiane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mambo mepesi mepesi, lakini yanatusaidia sana. Yote haya nimekuwa nayapata ninapoomba na watu. Nimekuja kugundua vitu vinavyowatesa wateule wa Bwana ni vidogo vidogo tu. Yaani ni vijambo vidogo vidogo tu. Mapepo mengine uliingiaje hapa? Alikasirika nikaingia. Alikuwa amechukia, ana uchungu, kuna neno ameambiwa, ameliwaza kutwa nzima na sisi tukachoma ndani. Ndio maana tunamtesa kiasi hichi. Kuna mambo na dharau, unaona vitu vya kawaida kawaida tu. Hivyo ndivyo vimempa ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuwe makini sana, tumfungie shetani milango katika maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe. Kitu cha msingi sana, tawala sana ufahamu wako, utawaliwe na Roho Mtakatifu. Ibada leo tumeibadilisha kinamna mpaka wengine walikuwa wanashangaa, sasa ndio nini? Sasa shida tumezoea tukiingia kanisani tunamwangalia kwaya leo wametuimbia vizuri, cheki jinsi alivyokuwa naimba. Badala ya wewe kupitia ile kwaya, lengo lake ni kukupeleka mbinguni. Inapofika mahali umemwona Mungu tayari, hiyo ndio lengo.
Mchungaji, kiongozi wa ibada, yeyote kanisani anayefanya chochote hajaja kutuonyesha sare aliyoshona, amekuja kutuonyesha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wewe unapokuja kanisani, tamani tu watu wakamuone Mungu. Bwana asifiwe. Katika chochote, hata nguo unayotupia useme nataka watu wakamuone Mungu kupitia huu mtoko. Jamani, nilivyovaa mumuone Mungu hivi. Kama tena nimeongozwa na Roho, tumemechisha na mchungaji. Mchungaji, njoo tupige picha. Si unaona? Si unaona? Hatukwambiana wenzenu. Wale wa kamera jamani, cheki tulipotoka. Haleluya. Niko na baba yangu hapa. Tumependeza, tumependeza. Chagua jibu sahihi hapo. Tumependeza, tumependeza. Haleluya. Huyu ndio baba yangu nikiwa hapa Bukundi. Haleluya. Kwa hiyo hata nguo unayovaa uwe makini. Ninaenda kanisani kumtukuza Yesu au kuonyesha vinani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ubarikiwe baba. Amen. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Paulina na Maindi, mimi nakwambia ndivyo ilivyo. Katika maisha tulionayo ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Chochote cha kufanya, chochote cha kutenda. Wamama, hata chakula unapopika, msikilize Roho Mtakatifu anasemaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu tumtumie katika kila jambo. Yupo, muulize maswali. Muulize maswali atakufunulia. Tupo nyakati za mwisho. Nyakati zile alikuwepo, anakuwepo nabii mmoja tu, ndio ana mafunuo, ndio ana maelekezo, ndio ana maneno ya kuwapa watu. Lakini kwenye nyakati tulizo nazo, Roho Mtakatifu amemwagwa. Haleluya. Amefanya nini? Amemwagwa. Ni ndoo yako tu kujichotea kadiri unavyotaka. Anasema na watu, anasema itakuwa nyakati za mwisho, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, wanaume kwa wanawake watatabiri. Ndizo nyakati tulizo nazo. Tunahitaji watu wenye mafunuo, watu watakaofunuliwa. Ninaenda nifanye biashara gani? Nilime kitu gani mwaka huu? Nifanye nini? Nakwambia wenzako hajachukua mzigo pasipo kwenda kwa mganga. Mganga ndio anamwelekeza nini kifanyike. Na wengine wanaangalia mpaka kwenye magazeti, nyota yangu inasemaje? Oh, mimi sijui nyota ya punda. Mchawi mwingine tumemkamata huyo. Unayefuatisha fuatisha kwenye magazeti, nyota yangu leo imesema nivae nyekundu tupu. Sikusemi wewe. Unakuta tu nyota imesema kitu fulani na yeye anafuata. Unayafuata majini. Sasa katika ulimwengu uliojaa ushirikina, unahitaji watu wanaomtegemea Roho Mtakatifu katika kila jambo. Bwana asifiwe. Ili tuweze kushinda kwenye ulimwengu tulio nao. Maana wenzako ili apate kazi, ili auze, anategemea mganga amemwambia kitu gani. Kijana fulani mwendesha bajaji pale mjini, nikakuta amekuja na shilingi 500 imepakwa pakwa viungo pale. Naomba vipi? Yuko wa mtumishi kwa kweli. Tulikwenda kwa yule mwenye bajaji, alinipeleka kwa mganga, akanipa hii 500, tukaifanyia mambo, akasema kila ninapoendesha niweke mfukoni ili wateja waje. Lakini kadri tunapoendelea naona ndio nazidi kuishiwa, ndio hali inakuwa mbaya. Nimeamua kuja kusalenda kwako. Ndivyo wanavyofanya wenzenu. Utabaki tu kulia. Unakuta mtu anamwaga mwaga maji pale, kumbe ni maji ya maiti anakumwagia kwamba mtu asiingie hapa. Ndivyo wanavyofanya wenzenu huko. Sasa sisi tulio kanisani tunaye Mungu mkuu sana. Sio kwamba hayaoni hayo, unatakiwa kumtegemea yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtegemee katika kila eneo. Mtangulize yeye, mweleze yeye, mwambie Bwana, ninaenda kufanya hiki, nataka unifunulie, niongoze, nifanye ni. Yani mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako kuliko chochote. Sasa kwa sababu wengi wamezaliwa na wachawi, utasikia machale yamenicheza leo, nataka machale. Nani alikuchanja? Sema Roho Mtakatifu ameniongoza. Msitukuze wachawi tu kila siku.
Mtukuzeni Bwana. Roho Mtakatifu niongoze, nielekeze, leo nifanyeje? Mpe maelekezo. Leo asubuhi kuna mtu anasema nahitaji maombi. Namuuliza nini? Yuko tangu juzi sijaota ndoto yoyote. Naona kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Nikasema yes. Kama huoni vitu, Mungu haongei na wewe, husikii namna fulani ya Mungu kusema na wewe, lazima ujioji. Hivi tumekorofishana nini na wewe baba? Hivi mko ndani ya nyumba unashangaa mnapishana tu, mtu hamuongei tu. Hapana. Na wewe mahusiano yako na Mungu ni ya kila siku. Huwa nikiamka asubuhi huwa natulia kidogo. Kandoto gani kalikuwa ka mwisho? Mungu leo unasemaje? Unakuta napata kawimbo kanaanza kuimba saa hiyo. Nasema aka ndio kawimbo ka Bwana amekachagua. Leo nilikuwa nafanya kitu makusudi. Hapo nilikuwa nawaangalia sana kwamba hivi hawa wanajua kuongea na Yesu kibinafsi. Kuna wengine walikuwa nasubiri tu. Sasa nini kitatokea? Mbona yule anaenda kule? Lakini wengine niliwaona ni kama vile wanasema hii kitu iendelee tu. Yaani unamuona kabisa yuko na Yesu wake wanatembea naye. Yuko anaongea naye. Jamani, Yesu alikufa akafufuka, yupo hai. Kimwili hatumuoni, lakini huwa tunamsikia anaongea. Nimechoka na wale watu wanasema sijui ni mawazo yangu, sijui ni Mungu. Achana nayo maswali ya kijinga. Mungu akiongea anaongea. Bwana asifiwe. Anza kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anza kusikiliza maelekezo yake. Siku ya kwanza unaweza ukakosea ukafikiri alikuwa ni Mungu, kumbe sio Mungu. Lakini siku ya pili ya tatu hutakosea tena. Usikate tamaa. Mungu anaongea. Mungu anasema. Mungu anafunua mambo. Haleluya. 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 Jana nilikuwa na shida na hela fulani. Hiyo hela nilikuwa na shida nao. Na ya muhimu sana ilikuwa ni shilingi 100,000. Lakini si mnajua mawasiliano yenu tena huko. Mimi nategemeaga hela zije tu kwenye simu. Lakini kila nikienda tu network haipo. Nikasema Mungu wangu nitafanyaje? Nikamwambia pale, hebu nitafutieni kaeneo kenye mtandao. Dada mmoja akasema hapa ni Voda, hapa ni T. Watu wa Bukundi bwana wanajua kabisa Voda inapatikana wapi, Tigo inapatikana wapi. Basi nikaenda pale penye Voda. Ile nimekaa hivi nikashangaa pap 20,000 imeingia. Nikasema haleluya, huyu Mungu wa ajabu. 20,000 imeingia, lakini nilikuwa nahitaji 100,000. Nikasema asante Bwana. Sasa wakati naendelea nasema hebu niongeze nasongesha ili kitu kie. Ghafla nikashangaa imetumwa 80 nyingine na mtu yule yule. Nikasema hapana, hebu mshangilie Bwana. Yaani imekamilika 100,000. Huku nina uhitaji wa pesa, lakini kuna mtu anakurupushwa mahali. Yaani ilibidi nimpigie saa hiyo. Nikasema we, kulikoni? Nani kakupigia simu? Yuko nilisikia kukutumia hela, nikatuma 20,000. Lakini nilipotuma nikasikia huzuni. Nikaongeza tena 80,000. Bwana asifiwe. Nawaambia Mungu yupo. Bwana asifiwe. Mungu yupo. Anasema na watu. Mungu yupo. Hata uwe mahali pagumu kiasi gani, hapana network zitakufuata tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Frenki, ile laki nimeipata. Bwana asifiwe. Jamani, tunaye Mungu mkuu sana. Maana watu wanafikiri waganga wa kienyeji tu ndio wanaweza wakafanya mambo yao. Ndio mambo ya wanyoke. Njoo kwa Yesu, mambo yatakunyokea. Yuko mtu anaitwa Roho Mtakatifu akitengeneza ukijua kuongea naye, ukijua kumsikiliza, we Bwana we, inalipa kuwa na Yesu. Bwana asifiwe. Mara nyingi wanawaambia watu mimi natembea na wingu. Likisimama limesimama, tusisumbuane. Likigoma likisema ni hapa hapa, hatuendi mahali, hatuendi mahali. Hata uzile, mimi nasema wingu limesimama. Likisonga mbele linasonga mbele. Ndivyo wana wa Israeli walipokuwa wanatembea jangwani. Hawakuijua hata njia wapitie wapi. Wingu likisonga nao wanasonga, likisimama nao wanasimama.
Kuna watu wana panic, wale wanaoombaga mwaka huu usiishi. Sasa wingu likisema limesimama na mwaka ndio unaisha. Na kama ndio litamkiwa na nabii, kamata mawe tukamshuti. Maana havijatokea sasa umefanyaje? Kumbe ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amemwaga kwa kila aaminie. Kila mtu Mungu huwa anaongea na wewe. Bwana asifiwe. Usipuuze ndoto unazoziota. Usipuuze maono unayoyaona. Usipuuze hiyo sauti unaosikia ikiongea ndani yako. Ina namna ya kukupa maelekezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Ana mpango mzuri sana kwenye maisha tuliona. Alafu kitu kingine, maombi ya kukaririshwa hayafai. Uwe na maombi yako, hata kama ni maneno machache, Mungu anayajua. Bwana asifiwe. Kwani Petro alipokuwa anazama aliombaje? Maana kuna watu wamekaririshwa maombi fulani, wameakalili, wengine mpaka wanasoma kwenye vitabu. Sema Yesu ni Bwana mara 7. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hilo ndio pepo litatoka. Wewe nani kakudanganya? Tulia, sikia kitu Mungu anaongea na wewe kiseme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro alisema tu Yesu niokoe. Maneno haya mawili. Yesu hakumuokoa, alimuokoa. Bwana asifiwe. Unapokuwa kwenye maombi, msikilize sana Mungu. Huwa anaongea. Maombi sio wewe ndio unajiongelesha sana. Mungu naye anaongea. Kuna saa ya kuhojiana maswali. Kuna saa ya kumwambia Mungu. Kuna saa tu ya kumsifu tu. Ndio tulikuwa nayo hapa. Yaani mtu anakosa tacha kuongea na Mungu, anaanza kuangalia. Mwambie tu basi wewe ni mwema. Wewe ni mzuri. Jamani, hivi haya naona baba na mama pale. Baba siku moja akikwambia mama umependeza. Yaani unakuta hata mama siku hiyo hata muondoko anajua dunia nzima imemwona amependeza. Si ndio? Tamka basi kitu tu. Kama mwanadamu mwenzako anapenda kusifiwa. Mungu je? Si tumeumbwa kwa mfano wake? Wakati mwingine amka tuseme, wewe Mungu ni mzuri. Sio kila siku baba, si unaona tena nimeamka tena. Leo shida nyingine tu. Leo yani sahau wakati mwingine kama vile unaumwa. Yani je, fanya kama vile hakunaga chochote kinaendelea. Watu, wewe ni mzuri Mungu. Yani mpaka leo napumua hii hewa. Ona ninavuta hewa vizuri. Huwa wakati mwingine naamka naanza kujika, yani ni mzima kila mahali. Wewe Mungu, hivi unataka nikufanyie nini leo? Unataka nikufanyie nini? Unaanza kumtukuza tu, mpe sifa Mungu. Kuna vitu vitaachia. Sio unanuna mbele za Mungu. Hivi Mungu ananielewa kweli? Mungu ananielewa. Nasema anakuelewa sana, tena anajua kuliko unavyojijua mwenyewe. Bwana asifiwe. Kitu unachotakiwa msikilize anasema nini. Haleluya. Kuna kasauti waga kanakujaga mara nyingi, usiogope, niko pamoja na wewe. Nakapendaga sana, nikikasikia hakuna mtu ananitisha. Ameshaniambia baba usiogope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine hawasikiagi sauti ya Mungu kwa sababu hawasomi Biblia. Kwa hiyo Mungu anaongea Kiingereza, yeye anaongea Kitaturu tu. Kwa hiyo hamuelewani na Mungu kwa sababu nini? Hujui lugha yake. Hujui lugha yake. Bwana asifiwe. Jifunze kuijua lugha ya Mungu. Wakati mwingine utakuta tu kanakuja kawimbo kanaongea na wewe. Siku moja nilikuwa nawaza sana juu ya maisha ninayopitia. Nikasema mwenzangu akaniambia, tulimaliza pamoja, anasema sasa hivi mi niko nimepata kazi. Sasa hivi mi yani nikajikuta kama nimebaki peke yangu, hakuna, kila mtu ameshafanikiwa, ndio mimi tunawaza natoboaje na haya maisha. Wakati nimejikunyata najiwazia viwazo vya kiduniani, ghafla nikasikia wao wanataja magari yao, wao wanataja farasi zao, Mimi nitalitaja jina la Bwana. Nikaruka kama vile nimepata kazi, kama vile message imeandikwa kuanzia sasa umefanikiwa kupata hiki na hiki. Kumbe nimesikia ka ujumbe fulani kutoka mbinguni, hako nikakashikilia. Bwana asifiwe. Mungu huwa anaongea Bwana. Mungu huwa anasema, na Mungu akisema mi huwa naandika kwenye ka notebook kangu. Bwana asifiwe, kwamba Mungu amesema hivi na hivi. Maana kazi ya shetani ni kufuta kile Mungu alichokisema usimwamini. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kuna sauti Mungu anakuambia. Kuna sauti Mungu anakuambia. Ukianza kurudia rudia kile ambacho Mungu amekwambia, itakusaidia sana. Maana shetani analeta mazingira tofauti na Mungu alivyokuambia. Yusufu aliambiwaje? Wewe baba mama watakusujudia, wewe ni mtu mkubwa sana. Lakini kilichotokea ni nini? Akatupwa kwenye shimo, akawa mtumwa, akafungwa gerezani. Lakini neno halikutimia, lilitimia, lilitimia kwa wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema na Mungu anaongea na maisha yetu. Cha msingi sikiliza Mungu anasema nini. Zinapotokea purukushani zozote, cha kwanza tulia. Mungu unasema nini katika hili? Akikwambia songa mbele, endelea kusonga mbele. Bwana asifiwe. Akikwambia tulia, tulia. Kuna message inaweza ikaja kwenye simu, unasema nimjibuje, nimjibuje? Yaani unakuta majibu yanagongana. Nimwambie achana na mimi, nimwambie utakoma, nimwambie nitakushukuru. Unataka ujibu, ghafla unasikia tulia. Lakini huku kamoyo kanadundia nje ya shati kwamba yani ndio ameniambia hivi. Ukiambiwa tulia, tulia kimaukweli. Ukijibu utajuta kwa nini umejibu. Kwa hiyo tuwe watu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu kabla hatujafanya. Tutaponya ndoa zetu, tutaponya kazi zetu, tutajikuta tunafanya vitu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Tupo katika nyakati za hatari. Tupo katika nyakati za hatari ambao watu wa ulimwengu huu wanaongozwa na nguvu za giza, na sisi tunazo nguvu za nuru ziko tayari kwa ajili ya kutuongoza. Bwana asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa yapate kibali mbele Bwana. Mawazo ya moyo, maneno ya kinywa yapate
Mawazo ya moyo wangu,